Zaka, wewe jibu tu, tunatamba naye limemalizika.
Hapana, mimi sitaki maswali hayo. Nataka pia nirudi kwenu nyinyi. Kabla mimi sijajibu kutamba, nataka na nyinyi pia niwaulize kitu. Kwa nini swali linakuwa Feisal? Feisal ana mkataba na Azam FC.
Ni mchezaji
Ngoja kwanza Bokul.
ndio.
Feisal ana mkataba na Azam FC. Wakati msimu huu unaanza, alikuwa bado na miaka miwili na Azam FC. Wakati msimu huu unaanza, alikuwa na miaka miwili na Azam FC.
Ndio.
Wakati msimu huu unaanza, Pacome ana mwaka mmoja na Yanga. Mbona hamuulizi anaondoka au anabaki? Yaani nyinyi kwa nini mnamuuliza mtu ana miaka miwili? Alafu kuna mtu ana mwaka mmoja mmekaa kimya?
Kwani mkataba ndio.
Miaka miwili ya Feisal, ngoja sikiliza. Na mimi I'm fed up na hili swali kwa sababu sijui nataka tujibu nini. Kwa sababu unaweza kaniuliza leo, ukisikia tena kesho siku swali hili hili. Ndio maana nasema kwa nini hamuwaulizii wengine? Kwa sababu Aziz Ki alisaini miaka miwili wakati msimu huu unaanza. Maana yake alikuwa na misimu miwili sawa na Fei. Mbona hamuulizii yule kama anaondoka au anabaki au anaye? Kwa nini msiulize kwamba Aziz Ki mnaye? Mbona hamuwaulizi wale?
Zaka Fei Toto ni wa moto sana, ndio maana tunahoji sana. Kwani mkataba ukiwa miaka miwili hauwezi kuvunjwa?
Sasa kwa hiyo unaniuliza kama tutavunja?
Ndio maana unapokuwa unakuwa mkali kwenye issue ya Feisal, ndio maana nakuuliza mkataba miaka miwili huwezi kuvunjwa?
Sasa sio mkali. Ngoja kwanza. Mimi sio mkali.
Ndio.
Nachosema ni kwamba kila siku swali ni hilo hilo. Yaani tangu msimu unaanza swali ni hilo hilo kila siku. Sasa nyinyi wenyewe hamchoki?
Na ndio maana mimi Zaka nikasema
Ndio maana kuuliza hivi, kama mkataba hauwezi kuvunjwa, mbona huulizia Azizi?
ndio.
Kwani Azizi mkataba hauvunjwi?
Ndio maana
Kwani unaovunjwa ni mmoja tu?
nikasema Azam Feisal mnaye na mnatamba naye, wewe ungenyoka tu tunaye.
Kulikuwa na haja gani ya kusema? Yaani kuna haja gani ya kusema? Kwa nini watu wasione wenyewe sisi tunatamba naye? Kulikuwa na haja gani?
Ni mchezaji hatari sana huyo, ni mchezaji hatari sana.
Hapana, mnaongeza pressure isiyo na maana, kwa sababu mnatunyima utulivu sisi, mnamnyima utulivu mchezaji. Yaani nyinyi mnatengeneza panic kila siku, tunamfanya mtu asiconcentrate na vitu vingine. Kila siku sasa mkikutana naye swali hilo hilo, hebu mwacheni acheze mpira. Mnaongeza pressure isiyo na maana. Kuzungumzia haya mambo, mnaongeza pressure isiyo, mnaongeza husda. Yaani kuna watu wanaumia huko. Kwa hiyo nyinyi mnaposema sema hivi, mnaongeza husda kwa watu, sio sawa.
Na kwa basi kumbe mtusamee, kumbe mnaumia sana bwana.
Sio sisi tu, yaani mnasababisha kukosa utulivu hata kwa mchezaji mwenyewe, kwa sababu nyinyi na mnaongeza na watu wengine pia huko nje, yaani wale ambao watalabahama ulimi wao kila siku tamani, mnawaongezea tamaa.
Ala.
Hiyo ni husda mnaiongeza kwao.
Kwa hiyo ang'oki Feisal hapo.
Nini?
Ang'oki hapo.
Sikiliza brother, tuwe tunaheshimu mikataba. Ukishauliza swali imeisha, yaani isiwe tena kesho hilo, kesho kutwa hilo hilo, yaani story ni hiyo hiyo tu. Hapana.